Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bada pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu ya Tanzania bara. Safari hii mambo unafahamu kwa wekundu wa Msimbazi yakuwa mazuri, ukiweza kushuhudia makombe yote matatu akiweza kuyapoteza. Hapa nazungumzia kombe la shirikisho barani Afrika ambao aliweza kutolewa hatua ya robo fainali, kombe la ligi kuu ya Tanzania bara ambalo ni NBC ameweza kulikosa baada ya Young African kuweza kuelekea kwenye hatua za mwisho mwisho kuweza kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Pia kombe la FA ambapo ameweza kuvuliwa ubingwa baada ya kuweza kuondosha kwenye hatua ya nusu fainali dhidi ya Yanga. Sasa unafahamu kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea safari hii kwenye upande wa klabu ya Young African, mabingwa wa kihistoria ambao wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa na alama zao, unazungumzia 64, wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa unafahamu kwamba Yanga kwa siku ya jana waliweza kutangaza kuweza kuachana na nyota wake. Hapa nazungumzia si mwingine ni Godfather wa Bujumbura, unazungumzia Saido Ntibazonkiza. Hii ni baada ya mwendelezo kwa kile ambacho kilichoweza kudaiwa kwamba ni utovu wa nidhamu ambao aliweza kuufanya Saido Ntibazonkiza pamoja na mchezaji mwenzie Dickson Ambundo kwa kitendo kile ambacho kilichoweza kudaiwa kwamba waliweza kutoroka kambini. Sasa Yanga jana wakiweza kufanya maamuzi ya kuweza kuachana na mchezaji wao Saido Ntibazonkiza kwa kuweza kutangaza waraka ambao waliweza kuchapisha kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kuweza kufikia makubaliano ya pande zote mbili kwa Saido pamoja na Yanga kuweza kumalizana hivyo, huku Saido Ntibazonkiza yeye mwenyewe akiweza kufunguka kuhusiana na kile ambacho kilichoweza kutokea na kusema kwamba yale mambo yaliyopita waachane nayo, ana focus na mambo yanayoendelea safari hii. Sasa unaambiwa kubwa jingine jipya zaidi ni kuhusiana na Saido Ntibazonkiza kuweza kuhamia upande wa pili. Najua watu wengi sana watashangaa kuhusiana na taarifa hii, lakini ukweli kwamba unaambiwa Saido Ntibazonkiza, mchezaji wa zamani wa klabu ya Young African, unaambiwa anahamia upande wa pili, upande wa mahasimu wa Young African. Hapa nazungumzia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Inadaiwa kwamba na Saido Ntibazonkiza ameweza kusaini kandarasi ya miaka miwili kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi akiweza kutokea Young African. Hiyo unaambiwa kwamba ndio maana sababu ambayo ilimfanya Saido aweze kugoma kusaini mkataba mpya na klabu ya Young African. Inadaiwa kwamba Saido Ntibazonkiza aliweza kupewa mkataba na mabosi wa Yanga, lakini akaweza kuugomea na kuweza kusaini, unaambiwa kimya kimya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa Saido Ntibazonkiza ameweza kufunguka kuelekea ama kuhusiana na hicho ambacho kinachoendelea kwamba anaelekea upande wa pili, upande wa Simba. Akasema kwamba ananukuu kile ambacho alichokisema Saido Ntibazonkiza, anasema kwamba ni kweli nimeondoka Yanga na taarifa kama mlivyoweza kuiona, Yanga wameweza kuthibitisha kuweza kuachana na mimi.
Naelekea safari hii kwenye timu yangu ya taifa, nikitoka hapo nitarudi Tanzania, lakini sitoweza kurudi ndani ya kikosi cha Yanga, lakini nitarudi kucheza Tanzania. Sasa maswali yakawa anajiuliza, anarudi kucheza Tanzania kwenye timu ipi? Huku unaambiwa Yanga wenyewe baada ya kumtema, unaambiwa Azam pia walikuwa wakiweza kumhitaji, lakini taarifa kubwa ni kuhusiana na yeye kujiunga na kikosi cha mabingwa hao wa nchi Simba Sport Club. Kwa hiyo tusubiri, je, Saido Ntibazonkiza atakwenda ndani ya klabu ya Azam ama atarejea kwa wekundu wa Msimbazi kule kwa mabosi wa Simba? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.